Wizara ya Mambo ya Nje kwa kile ambacho mlicho nacho, na baadaye mkimaliza basi tutaendelea na utaratibu mwingine. Naomba niwakaribishe watu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Karibuni sana kitengo cha diaspora.
Tunashukuru sana. Habarini za jioni.
Njema kabisa.
Salama.
Njema kabisa.
Habari ya huko?
Njema. Nzuri.
Jamani, watu wa mute, watu wa mute.
Haya basi, ninaomba baada ya salamu watu wa mute nani maiki zao. Hapa katikati kuna sehemu ya kumute mic. Naomba wote tumute mic ili tuweze kusikiliza na kuelewa zaidi ambacho ndugu zetu wa Wizara ya Mambo ya Nje wanakizungumza.
Ndugu Rabia Abdalla Hamid, Katibu wa NEC Siasa na Uhusiano Kimataifa, CCM Taifa. Ndugu Hadija Ali Salum, Mkuu wa Idara ya Siasa, Uhusiano Kimataifa Zanzibar. Ndugu Emmanuel Martin, Mkuu wa Uhusiano Kimataifa Vyuo na Vyuo Vikuu, viongozi waandamizi na wawakilishi wa serikali kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa jumuiya mbalimbali za diaspora duniani, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Semeni Musa Nandonde. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa kitengo cha diaspora. Nimeambatana na mwenzangu anaitwa Hajira K Mabira, na yeye ni afisa dawati anayeshughulikia masuala ya diaspora katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na ulimwenguni kote, kumaanisha watu wenye maeneo tofauti kijiografia nje ya nchi zao za asili. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnavyofahamu, hadi sasa hatukuwa na definition maalum ya diaspora iliyopitishwa kisheria kumaanisha maana ya neno diaspora. Hata hivyo, kwa mujibu wa mapendekezo ya tafsiri ya neno la diaspora, kwa upande wa Tanzania imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, tunao diaspora wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Tanzania Citizen Diaspora. Hawa ni diaspora wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wana hati za kusafiria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaishi nje ya nchi kwa muda usiojulikana kwa kuzingatia sheria za uhamiaji, kanuni na masharti ya ukaazi katika nchi husika. Watu walio katika kundi hili ni wanufaika wa haki zote za kikatiba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunalo kundi la pili la diaspora wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tayari wameshachukua uraia wa nchi nyingine, yaani Tanzania non-citizen diaspora. Diaspora hawa ni wale wenye uraia wa Tanzania, wenye uraia wa nchi nyingine, lakini wana asili ya Tanzania na wana mahusiano na mawasiliano na Tanzania, ambao wazazi, bibi au babu, mama, baba au bibi, Ni raia wa Tanzania au walikuwa raia wa Tanzania, na wale waliouacha uraia wa Tanzania na kuchukua uraia wa nchi nyingine baada ya kutimiza umri wa miaka 18. Kimsingi diaspora hawa si wanufaika wa haki za kikatiba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kipengele cha pili cha wasilisho letu linahusu umuhimu wa diaspora na mchango wa diaspora nchini. Lakini kabla sijazungumza hayo, naomba nigusie kidogo kuhusu jitihada za serikali kuweka mazingira wezeshi ili diaspora waweze kushiriki katika shughuli za maendeleo ya Tanzania kwa ukamilifu wake. Mtakumbuka mwaka 2010 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianzisha idara mbili zinazoshughulikia masuala ya diaspora kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania bara, idara hiyo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini kwa upande wa Zanzibar masuala ya diaspora yanaratibiwa na Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa na Uratibu wa Masuala ya Diaspora wa Zanzibar. Ndugu zangu diaspora, mwaka 2017 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanikiwa kuandaa sera ya diaspora Zanzibar, na mwaka 2020 walifanikiwa kuandaa sheria namba 4 ya diaspora. Kimsingi kwa upande wa Zanzibar tayari kuna mwongozo wa kisera na kisheria ambao unaongoza uratibu wa masuala ya diaspora kwa upande huo. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuwajulisha kwamba kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadi hivi sasa tunavyozungumza, tayari tumekamilisha ama tumejumuisha masuala ya diaspora katika mapitio ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 ambayo yako katika hatua za mwisho kukamilika. Kimsingi sera hiyo itaenda kutoa mwongozo wa kisera wa uratibu na ushughulikiaji wa masuala ya diaspora kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niwakumbushe ndugu zangu, na nyinyi mtakuwa mashahidi, serikali yetu chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa kipaumbele na kuwatambua diaspora anapokuwa katika ziara zake za kikazi nje ya nchi, sambamba na viongozi wengine wakuu wa kitaifa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi na baadhi yenu wamezungumza hapa ya kwamba viongozi hawa mazuri ambayo yatawawezesha kushiriki shughuli za maendeleo nyumbani. Ndugu zangu, kutumia fursa hii napenda kuwajulisha kuwa tarehe 3 Machi 2023 serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania ilizielekeza benki na taasisi zote za fedha nchini kuhusu diaspora wenye asili ya uraia wa nchi nyingine kufunguliwa akaunti za fedha za kigeni nchini Tanzania kwa kutumia vitambulisho mbadala. Hapo awali mtakumbuka mlikuwa mkihitaji ama diaspora akihitaji kufungua akaunti kwenye benki zetu za hapa nyumbani, basi vitambulisho ambavyo vilikuwa vinatambulika ni passport ya kusafiria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kitambulisho cha taifa yani NIDA. Lakini sasa kupitia tamko hili la Benki Kuu, tunayo furaha kuwajulisha kwamba diaspora wenye asili ya Tanzania na ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine basi wanaruhusiwa kufungua akaunti katika taasisi yoyote ya fedha iliyopo nchini kwa kutumia vitambulisho ambavyo vinatambulika na mamlaka ambazo mnaishi. Mfano, labda kama una passport ya nchi uliopo, labda Canada, China ama nchi nyingine yoyote, lakini kitambulisho cha shule, kitambulisho cha uraia wa nchi hizo, leseni ya kuendeshea magari ya nchi hizo na kadhalika. Sambamba na hilo, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeendelea kuzihamasisha taasisi mbalimbali za sekta za serikali na sekta binafsi kuona umuhimu wa kufungua ama kuanzisha madawati ya diaspora ili kutoa huduma na bidhaa kwa diaspora wetu. Ninayo furaha kuwajulisha kuwa hadi hivi tunavyozungumza tayari baadhi ya taasisi za serikali zimeshaanzisha madawati hayo, na kwamba pale mtakapowasili katika taasisi hizo basi ni rahisi kupatiwa huduma ambazo zinawahusu. Moja kati ya taasisi ambazo tayari zimeshafungua madawati ni pamoja na Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Afya, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Mamlaka ya Vitambulisho NIDA, lakini tunayo Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Wizara ya Mambo ya Ndani, Idara ya Uhamiaji, taasisi za benki na makampuni yote ya simu yaliyopo nchini. Mtakumbuka hapo awali taasisi hizi hazikuwa na utaratibu wa utambuzi wa diaspora wa Tanzania ambao uliweka mazingira magumu ya upatikanaji wa huduma na bidhaa za diaspora. Hivyo, kutokana na jitihada za serikali kupitia wizara, hivi sasa diaspora mnatambulika na kupewa huduma mnazohitaji. Niwahakikishie jukumu hili ni endelevu na tutaendelea kuzishawishi taasisi zingine, na ni matumaini yetu kuwa baada ya kuwa na mwongozo wa kisera, basi sasa tutaenda kuwa na mpango wa kitaifa wa utekelezaji wa masuala ya diaspora ambayo utaainisha majukumu ya kila taasisi kuhusu masuala ya diaspora. Sambamba na hilo, ndugu zangu, serikali kupitia wizara mapema mwaka huu mwezi Mei ulifanyika uzinduzi wa mfumo wa kidijitali ya kuwasajili diaspora wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahali popote walipo ulimwenguni. Mfumo huu utaiwezesha serikali kupata takwimu sahihi za diaspora wa Tanzania kote ulimwenguni na kuongeza ushirikishwaji wao katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya taifa letu. Takwimu za diaspora zitakazopatikana kupitia mfumo huu zitatuwezesha kufahamu idadi ya diaspora yetu katika nchi walizopo, jinsia, ujuzi na utaalamu walionao, na hivyo kutuwezesha kupanga mipango mizuri zaidi juu ya namna ya kuwashirikisha kikamilifu katika maendeleo ya taifa na maendeleo yao binafsi. Pamoja na kuwepo kwa mfumo huu, bado kumekuwa na mwitikio mdogo kuhusu usajili. Nitumie fursa hii kuwahimiza kwamba kila mmoja wetu, kila diaspora ajaribu kuwa balozi wa mwenzie, kumwelimisha kuhusu mfumo huu ili sasa tuweze kuongeza kasi ya usajili. Wataalamu wa TEHAMA kutoka taasisi mbalimbali za serikali wanaendelea na kufanya maboresho ambayo wamekuwa wakipokea maoni na mapendekezo kila leo kutoka kwenu diaspora, kutoka kwa wadau wengine kuhusu utendaji kazi wa mfumo huu ili kuhakikisha sasa serikali inafikia malengo yake ya kuandaa mfumo. Lakini ndugu zangu diaspora, naomba sasa niende kwenye mchango wa diaspora katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diaspora wamekuwa na nafasi nzuri katika ushirikiano na serikali kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya Tanzania. Mtakumbuka mmoja wenu amezungumza vizuri, mwenyekiti wa CDC Global Dada Bupe amezungumza vizuri kwamba diaspora wamekuwa wakileta wawekezaji, lakini wamekuwa wakiwekeza wenyewe. Diaspora wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali Tanzania. Hivi karibuni nadhani mwezi wa 10 kama sio mwezi wa 10 na mwezi wa 12 mwanzoni tulipokea diaspora kutoka kwa chama cha shirikisho la diaspora Sweden la Watanzania Sweden, Shiwataswe. Wao walikuja kupanda miti katika shule ya msingi Chamwino ikiwa ni sehemu ya kuunga jitihada za serikali katika swala la utunzaji wa mazingira. Lakini sio hilo tu, diaspora wetu wamekuwa wakichangia katika shughuli za maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwekezaji wa diaspora katika nyumba na viwanja. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka ulioisha 2022, uwekezaji uliofanywa na diaspora katika ununuzi wa nyumba na viwanja ulikuwa shilingi bilioni 4.4.
Uwekezaji huu wa diaspora ulifanyika kwa kununua nyumba na viwanja kupitia Shirika la Nyumba la Taifa, kampuni ya Orange Tanzania Limited, Hamidu City Park pamoja na kampuni ya KK Land Development Plan zinazomilikiwa na wazawa. Hivyo jitihada za Wizara ya Mambo ya Nje na taasisi mbalimbali kuhamasisha diaspora ya Tanzania kuwekeza kuwezesha ongezeko hilo kubwa la uwekezaji wa diaspora katika ununuzi wa nyumba na viwanja hadi kufikia jumla ya fedha shilingi bilioni 4 kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2022 kutoka shilingi bilioni 2.3 zilizowekeza diaspora katika nyumba na viwanja katika mwezi Disemba 2021. Lakini tunao uwekezaji wa diaspora katika soko la hisa. Zaidi ya uwekezaji kwenye nyumba na viwanja, diaspora ya Tanzania pia waliwekeza katika hisa. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba, diaspora 52 waliwekeza katika skimu mbalimbali za ACT AMIS kwa uwekezaji wenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. Lakini sio hilo tu, diaspora mmekuwa mkituma fedha nyumbani kwa familia zenu, lakini pia kwa matumizi mbalimbali ambayo pia kwa zile ambazo zinapitia utaratibu ambao serikali inaweza kuziona na kuweza kuzisimamia. Basi takwimu tulizonazo zinaonyesha hadi kufikia mwezi Disemba 2021 tulikuwa diaspora walikuwa wamechangia kiasi cha dola milioni 569.3, wakati takwimu za mwezi Januari hadi Disemba zinaonyesha jumla ya fedha zote zilizotumwa nchini kupitia vyanzo rasmi miamala ya kampuni ya simu na benki ni shilingi trilioni 2.6 ambazo ni sawa na dola za Marekani bilioni 1.1 kupitia katika makampuni ya simu ya mkononi na taasisi za kibenki zilizopo nchini. Ndugu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi wengine na diaspora, naomba sasa niruhusu niende moja kwa moja kwenye hoja au kwenye mada ya hadhi maalum. Ndugu zangu, hadhi maalum ni utaratibu uliowekwa wa kisheria, utaratibu uliowekwa na serikali kwa ajili ya kuwatambua raia wake wanaoishi na kufanya kazi nje ya nchi, diaspora, ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine ili kuwapatia fursa na haki ambazo wamepoteza baada ya kuchukua uraia wa nchi nyingine. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imeridhia kuwapatia raia wa nchi nyingine wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadhi maalum ili kuongeza tija ya ushiriki wao katika shughuli za maendeleo ya taifa. Kabla ya hadhi maalum, mtakumbuka raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania walikuwa wanafuata utaratibu wa raia wengine wa kigeni wanapotaka huduma mbalimbali nchini. Sasa kupitia hadhi maalum sasa itawatofautisha raia hawa na wale raia wa kigeni kwa kuwawekea utaratibu maalum kuhusu namna ya kupata huduma na kadhalika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio nchi pekee itakayotumia utaratibu wa kuwapatia hadhi maalum diaspora wake ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine. Yapo mataifa mengine ambayo yamepata manufaa makubwa kutoka kwa diaspora wao yakiwemo India, China, Ethiopia na Ghana. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Naomba ndugu zangu wengine ambao tumewasha maiki tujitahidi kuwa watulivu, tuwaache wazungumzaji wa nani waendelee. Naomba tuzime hizo maiki zetu, wazungumzaji tuendelee.
Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, diaspora wanaolengwa kupatiwa hadhi maalum ni wale
Binti ya Ilala naomba.
Jamani, tujitahidi kumute, tujitahidi kumute.
Mzungumzaji nani, tuendelee? Maana tayari wameshatulia, tuendelee.
Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Georgia, too close to people talking, so you need to move a little bit farther. That's why you have echo.
We Musa, naomba share.
Haya,
Emmanuel, kwani hakupa command upande wa admin ukazimute zote ukaacha tu ya speaker?
Wizara eti nani Joshua, hamna sehemu ambayo mnaweza mkamute zote? Naona watu kama wamenani.
Inafanyiwa kazi na
Haya basi, naomba ndugu zangu wengine tuwe watulivu. Mambo haya yana maslahi kwetu sote, sisi viongozi wenu.
Matatizo sio hiyo, matatizo ni watu wengine wameingia mara mbili mbili, ndio maana imekuwa
Kama una vyombo viwili, tafadhali funga sauti kwenye chombo kimoja ili tuwasikilize. Ukiwasha vyombo viwili sehemu moja na kinatoa sauti inarudi, ndio inaleta huo mwanga. Tafadhali.
Tuendelee. Wizara ya Mambo ya Nje, tuendelee.
Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadhi maalum inawalenga wale diaspora ambao si wanufaika wa haki za kikatiba, ambao kimsingi wameshachukua uraia wa nchi zingine. Sasa labda niende moja kwa moja kwenye kwa nini hadhi maalum. Kimsingi serikali imedhamiria kutoa hadhi maalum pamoja na faida nyingine nyingi, kuongeza wigo wa ushirikishwaji wa diaspora katika shughuli za maendeleo ya Tanzania, lakini pia kuwafanya diaspora wenzetu ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine ni sehemu ya jamii ya Tanzania, kwa sababu kimsingi ni Watanzania wenzetu. Lakini pia ukiachana na hilo, serikali ilidhamiria ama ilitoa maelekezo ya kushughulikia hili swala la kuwapatia raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania hadhi maalum ili kuweza kuwanufaisha makundi yote ya diaspora, wakiwemo wale wenzetu ambao wako kwenye nchi ambazo hazitambui uraia wa nchi mbili. Sasa labda baada ya hapo niende kwenye hatua iliyofikia kuhusu hadhi maalum. Ndugu mgeni rasmi na viongozi wengine mlioko hapa, baada ya viongozi wakuu wa kitaifa kuridhia na kutoa maelekezo ya kuwapatia raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania hadhi maalum, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza mchakato wa kufanya uchambuzi wa masuala hayo kwa kuwashirikisha taasisi zote zinazohusika kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, ili kurahisisha utekelezaji wa hadhi maalum, imebainika kuwa yapo masuala ya msingi yanayohitaji marekebisho ya sheria. Kama mtakumbuka hapo mwanzo nimezungumza namna ambavyo raia wetu ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine walivyokuwa wanatambulika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iliwapasa kufuata utaratibu wa raia wengine wa kigeni wanapohitaji huduma mbalimbali nchini.
Sasa ili kuweza kurahisisha kuwatofautisha raia hawa na wageni wengine ama kuwaweka sawa na kundi la Watanzania wengine, ilibainika kwamba zipo baadhi ya sheria, kanuni na taratibu zinapaswa zifanyiwe marekebisho. Na kimsingi so far hadi sasa ni sheria mbili ambazo tayari zimeshaanza marekebisho na marekebisho yake yanaelekea mwisho. Ni sheria ya uhamiaji na sheria ya ardhi. Uhamiaji kuhusu masuala ya kiuhamiaji, lakini ukija kwenye ardhi ni kuhusu masuala ya umiliki wa ardhi. Serikali chini ya uratibu wa wizara tayari imeshakamilisha mpango wa utekelezaji wa hadhi maalum ambao umeainisha majukumu ya kila taasisi katika utekelezaji wake. Sambamba na hilo, wizara inaendelea na maandalizi ya mkakati wa mawasiliano ambao utatumika kuelimisha umma na diaspora kuhusu hadhi maalum na haki na fursa zote zitakazopatikana kwa raia wa kigeni wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayepatiwa hadhi maalum pamoja na utaratibu wa upatikanaji wa hadhi hiyo. Wizara pia imeendelea kuratibu makongamano na wadau mbalimbali nchini ili kukusanya maoni kuhusu swala hili ambayo yatazingatiwa wakati wa ukamilishwaji wake. Kwa kuzingatia dhamira ya serikali ya kutoa hadhi maalum kabla ya mwezi Juni 2024, hivyo masuala yote yaliyoainishwa hapo juu yanatarajiwa kukamilika kwa wakati ili kuwezesha na kufanikisha zoezi la kuwapatia raia wa kigeni wenye asili ya Tanzania linakamilika kabla ya mwezi Juni 2024. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa diaspora kuendelea kuwa wavumilivu na kuipatia muda serikali ili kukamilisha jambo hili na lenye maslahi makubwa kwa taifa na ustawi wa diaspora wenyewe. Ndugu zangu, ni kweli kama alivyozungumza dada Bupe kwamba mwaka 2020 mwezi Novemba diaspora waliwasilisha ombi rasmi kwa serikali la kuwapatia hadhi maalum. Lakini kama mnavyofahamu, swala la hadhi maalum linagusa katika maeneo mengi ya kisheria, taratibu na kanuni za utendaji wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo yapo masuala mengi ambayo yamekuwa yakifanyika kwa kukaa, kuchambua, kuona hili linakwendaje, hili linaenda hivi, unatoa ushauri huu, feedback hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana diaspora muendelee kuwa wavumilivu na mtupatie muda ili wa kuweza kufanikisha swala hili. Tayari mamlaka imesharidhia na imeshatoa maelekezo ya kushughulikia swala hili la kuwapatia hadhi maalum kama ilivyoahidiwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa kwamba kufikia mwezi Juni basi diaspora wawe tayari wameshapatiwa hadhi maalum. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchakato wa swala hili bado unaendelea, na kama nilivyoainisha hapo kwamba wizara inaendelea na mpango mkakati wa mawasiliano ambao kimsingi mkakati wa mawasiliano utatusaidia serikali, utasaidia umma, itasaidia diaspora kupata uelewa na ufafanuzi wa kina kuhusu swala hili. Nini maana ya hadhi maalum? Mchanganuo wa hadhi maalum inapatikanaje? Taratibu zake ni zipi? Hayo mambo yote bado yanaendelewa kufanyiwa kazi. Kwa kikubwa tu, ndugu zangu, tuzidi kushirikiana pale ambapo tutahitaji ushirikiano kutoka kwenu kuhusu swala hili, lakini ninachoweza kuhakikishia tu ni kwamba sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko tayari kulifanyia kazi swala hili na kimsingi linaendelea na liko vizuri, na kufikia mwezi Juni au kabla ya mwezi Juni, basi diaspora mtakuwa tayari mmeshapatiwa hadhi maalum. Baada ya kuwasilisha hayo, naomba mniruhusu niende moja kwa moja kwenye hitimisho. Ndugu viongozi na ndugu zangu diaspora, kabla sijahitimisha, napenda kuchukua fursa hii kwanza niwahamasishe muendelee kuchangia maendeleo ya taifa kwa kuchangamkia fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji zinazopatikana nyumbani. Naomba kuwakumbusha Mtumie mifumo rasmi ya kutuma fedha Tanzania ili fedha hizo remittances ziweze kuhesabika ipasavyo katika pato la taifa. Ndugu zangu, ninawashauri muendelee kushiriki katika kazi endelevu ya kutafuta wawekezaji wa kuwekeza katika miradi mbalimbali inayoendelea nchini Tanzania na mtusaidie katika kuzitafutia masoko bidhaa zinazozalishwa kwa wingi nyumbani. Fursa mtakazozipata mziwasilishe ubalozini, kwa maana mambo haya yote yatafanikiwa kwa nyinyi diaspora kushirikiana kwa karibu na waheshimiwa mabalozi ambao wako katika maeneo yenu. Vile vile ni washauri muwe mstari wa mbele katika kuvitangaza vivutio vya asili vya utalii vilivyopo Tanzania bara na Zanzibar. Wakati mkiendelea na maisha yenu ughaibuni, ni wasihi mjitahidi kudumisha mila na desturi kwa kuvaa mavazi ya Kitanzania, kufanya matamasha na maonyesho ya utamaduni wa Mtanzania na mambo mengine mazuri yanayoitangaza nchi yetu. Vile vile nawaasa nyote muendelee kuwa mabalozi wazuri wenye kuitangaza vyema Tanzania na muhakikishe wakati wote mnafuata sheria na taratibu za nchi mnazoishi. Na kwa wale wasio na vibali vya kuishi katika nchi za kigeni, ninawashauri kukamilisha taratibu za upatikanaji wa vibali hivyo, na kama mkiona inashindikana, basi nyumbani kumenoga. Fursa za uwekezaji, fursa za biashara ziko nyingi. Kwa kutumia elimu na ujuzi mlioupata ughaibuni, tunaweza tukapiga hatua, ndugu zangu, na kujenga taifa letu la Tanzania. Mwisho, ninahitimisha kwa kutoa wito kwenu nyote kuwa pamoja na sababu mbalimbali zinazowafanya muwe huku hivi sasa, muendelee kuipenda nchi yenu ya Tanzania na kila mmoja katika eneo lake ajitahidi kuchangia maendeleo ya taifa letu. Naomba nimalize kwa kuwatakia maandalizi mema ya sikukuu za kumaliza mwaka, tukiwa tunaukaribisha mwaka 2024, wakati tunaisubiria hadhi maalum kabla ya mwezi Juni 2024. Naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza.